Adigidigidigi utanisaidia, lakini kibegi no, hakuna, hakitoki. Hiki simpi mtu yoyote, kinabaki hapo mgongoni 24 hours.
Aha, hazijapanda vizuri huyu. Zikipanda vizuri kabisa kichwani, hataelewa kama amebeba begi mgongoni huyu. Sasa hivi bado anajielewa, bado hazijapanda vizuri. Mama muuza, hebu niongeze mabuyu mawili ya mvinyo.
Abe,
Dadangu mzuri, samahani, nilikuwa nahudumia wateja wengine hapo nyuma. Sasa sijakusikiliza vizuri, sijui ulikuwa unasemaje. Niongeze mvinyo mama muuza, vibuyu viwili, ujazo ule ule. Nataka nimkaange vizuri rafiki yangu, hajakaangika vizuri huyu.
Lakini you have to remember, unatakiwa kukumbuka Viola kwamba leo tunakwenda kulala wote. Kwa hiyo usinijaze mapembwe tu, usinijaze magambe kichwani. Hebu nibakishie kasehemu kidogo ka utambuzi ili niende nikaidavavwaje vizuri. Tunajua leo lazima niichape. Leo lazima niichape Viola. Kwa hiyo make sure kama unanipa mipombe nipe, lakini nibakishie sehemu kidogo ya kujichambua. Ukinijaza mipombe tu kichwani nitashindwa kwenda kuichapa. We
Huwezi kushindwa bwana Shemtoi, niamini mimi. Kwanza wenzako wanasemaga kwamba akishalewa zinahamia chini. Unajua zinahamia chini nini? Yaani ukishalewa ni upwipi upwipi kwenda mbele. Sasa wewe haujalewa vizuri, nataka ulewe kiasi kwamba akili zako zote zihamie chini. Halafu tukienda huko ni shosho. Hapo bado unajielewa sana Shemtoi. Nataka uwe nyanga nyanga, mbwi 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 kabisa. Hujielewi sifuri. Naomba nikusaidie kibegi.
Kibegi no, big no. Nilishakwambia Viola, nisaidie vitu vyote. Mental support, biological support, physical support, but I don't support kibegi support. Kibegi no. Hiki nabeba mwenyewe. Kwanza sio kizito sana, wala hakinipi tabu. Kina just document, ni karatasi tu, si nzito. Kwa hiyo hakina shida. Bwana Stella we, mwenye eti Stella tena. Nimemkumbuka Stella. Lakini Stella ana uzuri wa kumzidi Aviola. Aviola wewe ni mzuri kupitiliza. Unanipa mahaba mazuri japo bado hujaniwe. Mama Muja, lete gambe.
Abe, jamani naleta.
Aise,
Bado kina akili, kinajitambua kabisa hiki. Naona kama vibuyu viwili havimtoshi. Hivi wewe Shemtoi, hapo umeelewa au hujalewa? Mbona nimekupa mipombe ya kutosha we kaka, hujalewa? Mbona unajitambua? Una utambuzi kabisa katika kibegi we kaka. Hicho kibegi kwani ukinipa mimi nikusaidie kuna kosa gani?
Katika vitu ambavyo sitamani kuvifanya Viola ni kushusha hiki kibegi mgongoni. Hiki kibegi mgongoni kwangu hakishuki. This bag is very sensitive issue. It's a very sensitive issue. Hakiwezi kushuka mgongoni kwangu kwa sababu yani kikishuka hiki inakuwa sina amani kabisa ya maisha. Lakini kikikaa hapo mgongoni I feel comfortable and very powerful man. Kwa hiyo ni kama vile Samsoni ukimnyoa nywele hakiwezi kutoka hapo. Jamani ya Viola, jamani ya Viola, anataka kunisaidia kibegi, anataka kunisaidia kibegi. Kibegi hakishuki, kibegi hakishuki. Nimekichapa gundi, nimekichapa gundi. Hiki hakishuki mwana. Mwambie mama moja nilete gambe tunywe tuondoke tukalale mpenzi wangu.
Aisee, kana kichwa kigumu. Yaani sijui kama nitafanikiwa. Hii kazi sio ya 500,000. Sio ya 500,000 kabisa. Bikachala anatakiwa kuniongeza hela. Mimi nikajua tu ni kazi simple. Kumbe ni ngumu. Kajitu kenyewe ngwingwingwi ni kagumu kuelewa jamani. Ah. We mama muuza, mbona uleti hiyo gambe?
Abe,
Samahani. Hebu njoo dada nikunong'oneze kidogo.
lete vibuyu viwili.
Njoo, kuna kitu nataka nikuambie. We njoo hapa kwanza mara moja.
Huyu naye tu anataka nanili.
Nakuja.
Aviola, mwambie basi achangamke, time, muda umekwenda, natakiwa tumalize kunywa hapo tuenzetu tukalale. Time is very very important issue. So make sure mnachangamka basi, changamkeni.
Sasa dada, nilikuwa napiga mahesabu hapa nikagundua kwamba yule kaka tayari kashakunywa vibuyu vitatu hadi sasa hivi. Na sheria zetu za hapa baa, mwisho mteja ni kunywa vibuyu vitatu. Hata kibali ninacho hapa, kama ukitaka nikuonyeshe. Sheria ni vibuyu vitatu tu basi. Hatuwezi kumuongezea pombe tena. Utanisamehe sana dada, na kuomba.
Vibuyu vitatu mwisho complete. Kwa hiyo mshamaliza. Yule kaka mwache aondoke, atazima. Hii pombe yetu ni kali sana. Vibuyu vitatu ndio limit jamani. Sasa mbona mtu mwenyewe hajalewa? Kashalewa yule dada, amelewa yule. Yaani pale ukimwongeza kidogo tu tayari kashazima. Na akizima yule tayari sisi tumepata kesi. Hiyo ni kesi kwa sababu tayari tuna kibali na ni sheria, mwisho vibuyu vitatu. Tukiongeza hapo zaidi mteja akizima, sasa sisi tunakamatwa, unatuharibia biashara. Lakini sinatumia pesa yangu dada. Pesa natumia ya kwangu. Na nyie mnafanya biashara. Kwa nini msiniuzie hivyo vibuyu viwili? Hata akizima huyu mimi nitaondoka naye, nitambeba mwenyewe. Najua dada unatumia pesa, mnalipa pesa zenu na sisi tunataka pesa hapa, tunafanya biashara. Lakini hiyo pesa utakayonipa ya vibuyu viwili, yani haitoshi faini ambayo natakiwa kulipa baada ya kufanya hilo kosa. Hilo ni kosa kubwa na watu wote hapa wanaliangalia. Yani hii pombe inajulikana. Ukiongeza tu vibuyu viwili zaidi ya vitatu lazima mtu azime. Akishazima hiyo ni kesi. Mimi sikubali, haiwezekani dada. Mimi naomba tu muishie hapo. Lakini samahani, utanisamehe. Lakini dada, unajua unanitengenezea mazingira magumu ya kazi. Mimi nilitaka azime yule, yani angezima hii kazi ingekuwa rahisi sana kwangu. Kazi gani? Una kazi gani na yule kijana wa watu? Kwa nini unalazimisha azime? Mkaka watu anaonekana hana pesa, kabwela, yupo yupo tu, hata nguo zake zinaonekana thamani yake ni ndogo. Wenzako wanakujaga hapa wanalazimisha kuzimisha matajiri vibopa ili wawaibie pesa. Sasa wewe kumzimisha yule atakupa nini? Kile kibegi alichokibeba kina thamani ya zaidi ya milioni 1. Nikifanikiwa kukichukua nikakifikisha sehemu husika napata hiyo pesa. Sasa yule kaka, mimi cha kushangaza, hizo sijui umesema vibuyu vitatu alivyokunywa, yani amelewa, ndio naona amelewa kabisa, lakini bado ana akili timamu, hataki kukivua kile kibegi. Mimi kile kibegi nakitaka nikipeleke sehemu husika dada. Ndio maana nakwambia tufanye tu hata kama ni uharamia, eh? Nipatie hivyo vibuyu viwili tumzimishe, nichukue kile kibegi niondoke. Kumbe shida kibegi. Sasa nawe unashindwa kuchukua kile kibegi. Kile kibegi si unachukua kiurahisi kabisa. Tena wewe mrembo, umebarikiwa, mweupe, mzuri, unavutia, unashindwaje kuchukua kibegi kile kiurahisi? Eh? Hivi hukumbuki yule mrembo wa Samson alichokifanya? Aliweza kumnyoa Samson nywele kiurahisi kabisa, ambalo lilikuwa ni swala gumu kwa watu wa kipindi kile, lakini yeye alifanikiwa kumnyoa. Sasa unashindwaje? Unashindwaje? Mchukue yule mkaka, nenda kampe huba, mbembeleze, lazima atavua nguo. Akivua nguo utambembeleza, utampa mahuba yote ya kidigo. Maliza mahuba yako yote ya kidigo. Ukishamaliza lazima atalala. Akilala utachukua kibegi utaondoka. Ni wazo zuri, alafu linaonekana ni rahisi kabisa. Lakini mimi sikutaka kulala naye, nilikuwa nahitaji tu kuchukua kile kibegi niondoke. Sasa kihivyo hutaweza, na yule mkaka mwenyewe anaonekana ni mjanja. Ni bora ufanye hivyo nilivyokuelekeza. Jitoe. Wewe si unataka pesa bwana? Jitoe tu kwa siku moja, sio mbaya. Mpe huba, mkatikie viuno vya kidigo. Yule mbona kile kibegi anakupa tu, kile atakupa. Hebu onyesha mahaba yako binti, tumia uzuri wako huo kufanya kazi. Nenda kamaliza hiyo kazi bwana. Mimi hapa siwezi kuongeza pombe kwa kweli. Kweli nikampe penzi yule kijana. Ngoja nifanye hivyo. Shemtoi, tuondoke bebi wangu tukalale. Muda umekwenda sasa.
Ukatili uliopitiliza wa kumkatakata vipande, kumsangula, kumtoa utumbo, kuupika supu na kuila, ndicho nilichokifanya kwa mjomba Nchumali. Nimeifanya kazi yako Bi Kachala. Yule bwana uliyeniagiza nimteketeze, nimemteketeza, amebaki majivu tu.
Safi sana Apollo, umefanya kazi nzuri sana. Mimi nikupe kongole. Hongera sana kwa kufanikisha. Kwa kweli umenipa furaha sana leo, nimefurahi kwa sababu kesho ndo tarehe ambayo inatakiwa kwenda mahakamani kwenda kusikiliza kesi. Sasa kama mlalamikaji tayari ushamteketeza, hiyo ni ishara tosha ya kusema kwamba hii kesi nimeshinda.
Nilishakuahidi kuziba mashimo ambayo niliyatengeneza kwenye ile kazi ya kwanza. Ndio maana nimesema ngoja nifanye kitu ambacho kitamfurahisha Bi Kachala, na nimefanikiwa kufanya hivi. Yule bwana ni majivu tu. Mlalamikaji wa kesi yako ni majivu tu, ni majivu tu.
Unastahili pongezi handsome boy.
Aise dada, unajisahau. Sio binadamu huyo, ni kiumbe cha ajabu hicho.
Sasa kuna shida basi.
Sasa mbona ukeaji umezidi dada? Kama kazi kashaifanya tuondoke bana.
Mdogo wako ana wivu.
Achana naye. Mi dadake hata akiwa na wivu na mimi sasa anataka nini kwangu? Anataka nini kwangu? Oh, sio na wasiwasi. Matonya, hebu lete hizo pesa zilizobaki nimpatie huyu tuondoke.
Oya boy, lete kibunda hicho, mbona unashangaa shangaa wewe? Shamba wa wapi huyu? Kwicho, kanyagagia kweli kweli ikanyagie. Mie mwenzako kizazi cha Nkwangula, tushakipata hiki kidada kiharamia, gwiji wa kupakaza watu UTI. Tuwahi Kwicho tukapate tiba.
Nyie sasa mnaendesha gari jamani kwa spidi. Hebu punguzeni mwendo jamani, mimi mwenzenu najisikia vibaya.
We binti utulie, tena ukae kimya kabisa, ufunge domo, sie twatofyoka hapa. Vizazi vya Tukwangula tuwache kabisa we. Kwicho, kanyagia mjomba.
Mie nakanyagia ngunga. Hapa tuna dakika kama 5 hivi kufika hospitali. Aise, yani ninavyokanyagagia huku nako kizazi cha kanyaga. Nikikanyagagia kizazi nacho cha kanyaga. Kizazi wacha mbungo hiyo. Mbungo ni nini? Kanyagagia. Kizazi nacho kanyaga. Aya. Asa Shemtoi mpenzi wangu, unataka kulala na nguo?
Ah, we Aviola, nalalaje na nguo wakati niko na wewe? Nataka nitandike. Siwezi kulala na nguo mimi.
Jamani, vua sasa bebi wangu, unasubiri nini? Ndo mida wakubwa hii.
Navua
Sadakta kabisa, ndo mida mizuri hii ya wakubwa ya kufanya mambo yetu.
chapo tu navua. Tena ngoja nianze hiki kibegi pembeni
Ona sasa, angalia bode lake. Jamani, una kifua kizuri.
24 hours.
Yaani hapa ndo napokupendea. Yaani leo nataka nikuonyeshe mahaba ambayo hujawahi kuyaona tangu uzaliwe.
Navua
Vua baba. Hatimaye kavua.
tayari baby, finish.